Serikali ya taifa la Urusi imekanusha taarifa ambazo zinasema kuwa ilikuwa imeiomba taifa la China msaada wa kijeshi na kusema kwamba inaweza kufikia malengo yake katika taifa la Ukraine peke yake bila msaada wowote. Msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov ametoa taarifa hiyo hii leo siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2022 na kusema kwamba mipango yote ya taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine itatimizwa kikamilifu na kwa muda ambao umepangwa. Kauli hii ya Urusi inakuja mara baada ya taarifa kusambaa tangu siku ya jana usiku kwamba Urusi imeomba msaada wa kijeshi pamoja na fedha kutoka katika taifa la China ili kuisaidia katika vita ambayo inaendelea katika taifa la Ukraine, taarifa ambazo zimetolewa na vyombo mbalimbali vya habari. Tayari kuna taarifa nyingine pia zinahusisha taifa la China ambalo nalo limeendelea kuilaumu serikali ya Marekani kwa kile ambacho inadai kuwa ni uchokozi kwa kuihusisha moja kwa moja na taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa mashambulizi yanaendelea, ingawa mazungumzo pia na jitihada zimeendelea kufanyika ili kuzuia vita ambayo inaendelea katika taifa la Urusi, ingawa dalili bado ni ngumu. Habari mbalimbali zimeendelea kutoka kuhusiana na mauaji ikiwemo ya mama pamoja na mtoto ambao wameelezwa kuwa ni moja kati ya waathirika ambao walikumbwa na shambulizi lililofanyika katika hospitali ya wazazi na watoto. Mimi ni Harith Jaha.